Mji wa Gilgil na Molo sasa ni manuspaa huku mpango huu ukinuia kuongeza ufadhili wa kifedha kutoka kwa serikali kuu na mashirika yale ya kiufadhili. Vilevile mradi huu utasaidia kusuluhisha masuala ya mpangilio na maendeleo katika kaunti hiyo. Haya yanabainika kwenye hafla iliyoongozwa na gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui.
Mji wa Gilgil na Molo katika kaunti ya Nakuru sasa umepanda hadi ngazi ya kuwa manuspaa. Katika hafla ya kuidhinishwa miji hiyo, gavana wa kaunti hiyo Lee Kinyanjui alidokeza ya kwamba chini ya mradi huo mji wa Naivasha, Gilgil na Molo utakabidhiwa shilingi milioni 100 ili kusuluhisha masuala ya makazi, utupaji taka na mengineyo.
Kupitia siku ya leo tutaweza kuanzisha rasmi mpangilio kamili wa Gilgil ili safari ya Gilgil ianze na mpango kamili. Tumeona miji mingine hapo awali ambako investors wanakuja wanajenga, baadaye serikali inakuja kuleta mipango baadaye. Lakini kama Gilgil na kama Nakuru County tungetaka kuanza na mipango kamili, tuweze kufanya kitu inaitwa zoning, na zoning inamaanisha kuweza kutenga maeneo fulani ni ya single dwelling houses, ingine ni ya high density, ingine tuseme ni commercial area, ingine ni industrial area. Na hivyo basi wawekezaji wakija hapa wakitaka kuweka pesa zao katika sekta fulani, tutaweza kuwapeleka mahala ambapo inawafaa.
Kisha aliongeza na kusema kuwa mradi ujao wa barabara kuu ya Rironi Mau utapanua mji huo.
Kutakuwa na easy access and easy exit. Kwa hivyo hata watalii na wale ambao wanapita wataweza kuingia hapa, wakule chakula, wanunue bidhaa zenyu na waweze kwenda.
Kwa upande wake, mbunge wa kaunti ya Nakuru, Martha Wangari, alitoa sifa zake kuhusiana na mradi huo, akisema kuwa ni hatua muhimu na masuala ya barabara na mifereji ya maji yatasuluhisha, huku wakitarajia wawekezaji zaidi.
Sasa tutakuwa watu ambao wamekomaa, KURA itaweka pesa, World Bank itaweka pesa, na mahali wanaweka pesa, hapo ndo watoto wetu wanapata makazi, ndo wanabiashara wetu wanainuka, na ndo hata watu wa Gilgil wanaanza kujivunia kupata hii manispaa.
Kazo Jefwa, Look Up TV.